Kamati Kuu imepokea na kujadili kwa kina masuala mbalimbali ya kitaifa ikiwemo taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG pamoja na taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2021/2022 zilizowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wetu hivi karibuni, imebaini kuwepo kwa maeneo ambayo taarifa zote mbili zinaonyesha kuwa serikali imeboresha na inaendelea kuimarisha kasi ya utoaji wa huduma kwa wananchi wake, ikiwemo udhibiti na umakini katika matumizi ya fedha za umma, ambapo katika taasisi zilizokaguliwa asilimia 96 zilipata hati safi. Hivyo basi, kutokana na kubaini hayo, Kamati Kuu imeazimia yafuatayo. Kwanza kabisa, ofisi imepongezwa sana ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG, na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Lakini pia ofisi hizo zimepongezwa kwa kufanya kazi zao kwa weledi na kuendelea kutimiza wajibu wao kwa taifa na kuonyesha maeneo ambayo serikali imeboresha na pia kuonyesha maeneo ambayo serikali imekuwa na madhaifu. Hivyo basi, Kamati Kuu imeelekeza serikali kuchukua hatua thabiti kwa wahusika wote waliobainika kuhusika katika ukiukwaji wa sheria na kusababisha ubadhirifu wa mali na rasilimali za nchi. Hali kadhalika, Kamati Kuu imetoa maelekezo kwa serikali kuwafuatilia watu wote wanaotumia dhamana zao za uongozi vibaya na kushindwa kuweka maslahi ya nchi na uzalendo mbele katika nafasi zao ambazo wanazozitumikia katika kuongoza wananchi. Badala yake wanaweka maslahi yao binafsi mbele. Hivyo basi, Kamati Kuu imeona kwa sababu haikuridhishwa na haikufurahishwa na hayo, imeielekeza serikali ihakikishe kwamba inaifanyia kazi za kuwafuatilia hawa na kuhakikisha kwamba inachukua hatua za dhati kabisa katika kuhakikisha kwamba haya mambo yote ambayo ni mabadhirifu, kutokuweka maslahi yao mbele, yanafanyiwa kazi.